Mpendwa mtazamaji, karibu kwenye channel yangu na ningependa usubscribe ili usikose hadithi zangu. Leo tunaanza na hadithi inaitwa Siri Nzito ya Baba. Hapo zamani za kale, katika kijiji kidogo cha Mwandege katika bara la Afrika, kulikuwa na familia iliyoheshimika sana. Baba yao, Mzee Karama, alikuwa kiongozi mwenye hekima na mpendwa na watu wengi. Lakini nyuma ya tabasamu lake na hadhi aliyopewa, kulikuwa na siri nzito aliyoiweka moyoni kwa miaka mingi. Watoto wake, Amina na Juma, walikuwa wakimpenda sana baba yao. Walimuona kama mfano wa uadilifu, mtu wa haki na mwema. Lakini siku moja, Amina alikuta barua ya zamani ikiwa imefichwa ndani ya sanduku la kale lililokuwa kwenye ghala ya baba yao. Barua hiyo ilifunua jambo la kutisha. Mzee Karama alikuwa na mtoto mwingine, mtoto ambaye hakuwahi kumwambia yeyote. Na mbaya zaidi, huyo mtoto alikuwa ni rafiki wa karibu wa familia, mtu ambaye Amina na Juma walimjua vizuri. Bila kufahamu undugu wao wa kweli, Amina alihisi dunia yake ikibomoka. Alijua kwamba akifichua ukweli huu, familia ingeweza kusambaratika kabisa. Lakini pia alihisi mzigo mkubwa wa kutoendelea kuficha siri hii. Alikabiliana na swali zito: afichue ukweli na kuhatarisha amani ya familia au baki na siri hii hadi kaburini? Je, Amina ataweza kubeba siri nzito ya baba yake au ataamua kuvunja ukimya na kukabiliana na madhara ya ukweli?